Hapana, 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 lakini Uingereza ni nchi ndogo. Saa ngapi London? Ukiendesha?
Ukiendesha.
Ah, kwa gari.
Gari?
Driving.
Kwa gari, kwa gari.
Ah, masaa mangapi? Kutoka wapi?
Kuendesha.
Ukisafiri kwa gari, masaa ngapi kwa London?
Oh, kwenda London? Labda saa 5.
Ah, saa 5.
Na labda saa 1 kwa nusu to Land's End.
Land's End. Mkate mrefu kwa London, kwa UK. Europeans wa Europeans.
Yeah, wa Europeans.
Wa Europeans.
Watu wa Ulaya.
Hawaendesha kama Wamarekani. Watu wa Ulaya hawaendeshi wa Amerikani.
Hawaendeshi.
Amerikani wanaendesha kwa wakati mrefu zaidi ya watu wa Ulaya.
Ndio.
Ndio, ni kweli. Yeah. Na Martin, kwa sababu unajifunza Kiswahili?
Ninapenda Kiswahili. Kuna words nzuri sana. I don't know Swahili for words.
Maneno. Kuna maneno mazuri sana. Beautiful words. Maneno.
Yeah, kama umbwa ni nzuri sana na mbuzi.
Mbwa na mbuzi ni maneno mazuri.
Yeah, ndio.
Sawa kabisa.
Ndio.
Mbwa na mbuzi?
Ndio.
Una mbuzi?
Hapana.
Unataka mbuzi?
No, hapana. Mbuzi ni wanyama. Well, they're shida, shida sana.
Ndio. They're troublesome.
Nina kondoo.
Mbuzi, yes. Kama unachunga mbuzi, wanasumbua mbuzi.
Yeah, Mbuzi. Yes, mbuzi are troublesome.
Una shamba?
Una kondoo?
Sasa nina labda 70, lakini
70.
Nitaanza kuuza in, is that right? To sell?
Yes, vizuri sana.
Kuuza at, oh, I've forgotten market. What's market?
Monkey? Nyani.
Market.
Soko?
No, market.
Market, Soko, soko.
Soko.
Yeah, sokoni.
Yeah, nitaanza kuuza soko, yeah, Ijumaa wiki hii.
Vizuri sana.
Wewe ni mkulima.
Ndio, yeah.
Inavutia.
Nina kondoo na ni kufanya kazi shambani, ana kondoo kwa maziwa.
Oh.
Kwa maziwa.
Yeah. Wow. Maziwa ya kondoo.
Maziwa ya kondoo ni nzuri. Kunywa.
No, oh, no, not kondoo. Well, I used to, yes, I did used to milk sheep. Lakini it is maziwa shamba kwa, no, shamba
la. Ndio.
Shamba kwa ninafanya kazi, ana ng'ombe.
Ng'ombe. Ni maziwa ya ng'ombe.
Yeah.
Ah, sawa.
Maziwa ya ng'ombe.
Yeah.
Okay.
Sijui ng'ombe na kondoo.
Zote.
Maziwa ya kondoo pia? Uh-oh.
Nadhani amesema kuna maziwa ya ng'ombe na maziwa ya kondoo labda.
Ninaelewa.
Wow. Inavutia, interesting.
Inavutia sana.
Ndio.
Ndio.
Oluga amelala tayari. Oluga, umelala? Oluga.
Utauza kondoo zote? Kondoo wote?
Useme tena?
Anamuuliza Martin. Martin, utauza kondoo wote? Nadhani.
Sema, sielewi.
Claire anauliza, je, utauza kondoo wote? Will you sell all sheep?
On Friday, you are going to send them, katika sokoni utauza kondoo zote au
Sokoni? Wote?
Wote au uta
Kasoro. Au kasoro.
Kasoro, some of them or To keep.
Yeah, kidogo.
Kidogo.
Yeah, kidogo.
Utauza kidogo.
Nitauza Kidogo. Labda 10.
10.
Wow.
Nitauza Ijumaa.
Kila la heri, best wishes. Kila la heri.
Asante.
Kila la heri.
Nataka bei nzuri, nadhani.
Bei nzuri. Je, tunaweza kuwa wateja?
Bei nzuri.
Tunaweza kuwa wateja wako? Wateja is customer. Je, tunaweza kuwa wateja wako? Kondoo mmoja ni shilingi ngapi?
Kondoo, ninatumia, or is it tumaini? Ninatumaini.
Ndio.
Labda pounds 70 ilikuwa nzuri kwa kondoo moja.
70?
70.
70.
Mia, so, okay, 70.
70 ni kidogo.
Yeah.
What's that? That's, yeah, 100 dola, US dollar.
Ah, dola 100. Safi.
Ni rahisi.
Ni rahisi? Kwa Tanzania ni ghali sana.
Lakini kondoo ni mkubwa. Ninafikiri ni rahisi.
Ninafikiri ni rahisi pia. Lakini sijui bei ya wanyama mengi.
Mimi pia. Labda nitanunua kondoo.
Ah, wow. Ungekuwa unaishi karibu na Martin, ungekuwa mteja. You could be a customer.
Ndio.
Ndio. Lakini anaishi mbali.
Kwa nini unataka kununua kondoo?
Sitaki, lakini ninafikiri ni bei nzuri sana. Ninafikiri bei ya kondoo ni zaidi katika $100. Lakini sijui, lakini ninafikiri ni, I thought it would have been more expensive to buy sheep. Lakini ni kazi sana kutunza, kuhunza?
Ndio, kutunza, to take care.
Kutunza kondoo.
Wanahitaji chakula kingi? Kwa nini ni kazi kutunza kondoo?
Kwa sababu kondoo anahitaji chakula na nyumba kidogo.
Ndio. Mimi ninapenda kufuga. Ninapenda kufuga, lakini bado sina shamba. Inatakiwa, unahitaji shamba na sehemu kubwa au eneo kubwa kuwa mfugaji wa wanyama, to be the livestock keeper. Ndio, labda mfugaji. Ninapenda sana, lakini labda baadaye, kwa baadaye nitapenda kuwa mfugaji pia.
Ndio, kufuga ni kazi sana kila siku.
Ndio.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Kondoo wanakula chakula gani?
Wanakula, is it siagi mostly?
The jam. Aina gani? Siagi? Unajua siagi ni kama jam. Hizi
I mean grass. What's grass? I see. I've forgotten. Is grass.
Ah, grass, majani.
Ah, majani.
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 Majani's leaves, is it?
Lakini pia ni grass, majani makavu, dry leaf, dry grass. Majani pia ni, ndio, majani makavu.
Nyusi is grass. Nyusi.
Nyasi. Pia Nyasi, vizuri sana.
Nyasi.
Nyasi pia ni majani, ndio.
Yeah, Nyasi.
Nyasi. Sahihi kabisa. Wow. Asante, Claire.
Karibu.
Nyasi. Na pia maana jani ni leaf, you're right. Jani ni leaf, lakini pia hata grasses saa ingine tunaita majani pia.
Yeah.
Ndio, zote pia. Lakini inaweza kuwa leaves in plural. Majani. Lakini nyasi ni nzuri zaidi.
Anahitaji ardhi mkubwa kwa kondoo.
Kweli.
Ninafikiri.
Ni kweli, ardhi kubwa, big land, ni kweli. Inahitajika ardhi kubwa kwa ajili ya mifugo.
Yeah, unahitaji, yeah, shamba, ndio. Labda bustani.
Ah. Bustani ya maua au bustani ya majani?
Sifikiri.
Bustani ya nyasi.
Yeah, bustani ya nyasi.
Ah, wow. Inaonekana wewe ni mfugaji mzuri, Martin. Tunaweza kujifunza kwako. We can learn from you. Tunaonekana tunaweza kujifunza kilimo na ufugaji.
Oh, kufuga.
Kufuga, ndio, ufugaji, au tunaweza kujifunza kufuga kutoka kwako. Inaonekana ni mfugaji mzuri kabisa. Katika Tanzania, shughuli au kazi ambazo zinaleta pesa nyingi au ambazo zinaleta kipato kizuri ni kilimo, utalii na madini. Madini ndo sekta kubwa au na ambazo zinaingizia Tanzania kipato, income, good income inatoka katika agriculture, mining and tourism. Je, katika nchi zenu kipato au mapato makubwa yanatoka wapi? Katika shughuli gani? Labda inatokana na nini? Labda je, ufugaji pia ni mzuri katika Tanzania. Watanzania wengi ni wafugaji, Wamasai, Wasukuma, tribe, makabila, kuna makabila wana ng'ombe wengi. Kwa hiyo ufugaji pia ni mzuri. Kazi gani ni nzuri katika nchi zenu, in your countries, ambazo zinaleta pesa nzuri?
Hapa na Sweden ninafikiri ni mkulima pia kidogo.
Safi.
Mkulima ambayo kuna ardhi mkubwa.
Ndio.
Na mhandisi ni
Ah, kweli.
Ninafikiri na mtu wa biashara pia.
Wafanyabiashara.
Ndio.
Safi.
Je, una sorry, I'm having a hard time. Never mind. Never mind.
Hamna shida. Au uvuvi, uvuvi wa samaki. Wapi wanafanya kuvua samaki?
Ni maisha gumu sana ninafikiri.
Ni kweli. Ni kweli, maisha magumu.
Samaki ni kidogo sasa.
Sawa. Kazi ngumu pia.
Ndio.
Well, katika Amerika ninajua shambani ni kampuni, watu huna shambani, kampuni ina shambani. Ninajua
Ninaelewa.
Lakini yeah. Lakini sina uhakika.
Kwa hiyo mashamba katika Marekani kampuni zinamiliki, the company are owning. Mashamba yanamilikiwa, miliki, oh, yanamilikiwa na makampuni. Kwa hivyo watu au wananchi wanafanya kazi shambani, lakini wanalipwa na makampuni. Ndio? Kampuni inawalipa.
Watu wanalipwa Kampuni.
na kampuni. Safi.
Yeah. Ni tofauti ninajua.
Sawa. Makampuni makubwa.
Kuna kampuni mkubwa na nyingi.
Nyingi, sawa.
Nyingi, nyingi katika Amerika na watu wengine, watu
Wengine. Ah, Sawa.
wengine. Wanafanya kazi ya kampuni na wanalipwa kwa kampuni.
Na kampuni. Vizuri. Labda kwa sababu makampuni yana vifaa vya kutosha, they have enough facilities. Labda wana vitu kama trekta, wanatumia trekta kulima. Ah, yeah, lakini ndio kwa sababu kutumia jembe inachukua muda mrefu, kazi kidogo.
Jembe, jembe.
Jembe, yeah.
Ninaelewa.
Yeah, jembe, kulima na jembe inachukua muda mrefu, lakini kazi kidogo, siku nzima, kazi ngumu. Trekta zinasaidia sana.
Ndio, tractors ni zaidi sana jembe or majembe.
Ndio, kazi ngumu kwa kutumia jembe, ndio. Kwa hiyo ni bora kufanya kazi na kampuni labda, kwa sababu wana facilities, wana vifaa vya vizuri vikubwa labda. Inategemea, lakini inategemea. Au labda wakulima wanalima halafu wanauza kwa makampuni. They are selling to the company. Wakulima wadogo wadogo, small farmers. Wakulima wadogo wadogo wanalima, lakini wanapeleka kwa kampuni, kampuni inatafuta masoko, labda looking for market for them. Au ndio? Inawezekana, si ndio?
Ndio.
Katika Sweden ni kama hii.
Ni kama hivyo, sawa.
Ndio.
Martin, unalima pia au unafuga tu?
Pole, sema tena.
Unalima pia au unafuga tu? Unafuga wanyama pekee au unalima pia?
Sielewi.
Je, wewe unafanya kilimo au unatunza wanyama tu? Au zote mbili?
Umetunza.
Yeah, tunza, take care. Kuna tunza au unafuga. You keep, una take care of cows, ng'ombe, sheep, au unafanya na kilimo. You do both agriculture and the livestock keeping?
Kulima kidogo sana. Yeah.
Kwa sababu watakula katika shamba lako.
Yeah, mostly kufuga ng'ombe na kondoo.
Sawa. Ukifanya kilimo itakuwa ni ugomvi, it will be a conflict. Kwa sababu kila saa ng'ombe, kwa sababu kila saa wataona chakula, it will be food on the table all the time.
Ndio.
Ndio, utafunga kamba miguu na shingo, hakuna kutembea. Kwa sababu, ndio.
Una wabwa wa kufuga kondoo?
Nini? Una nini?
Wabwa wa kufuga kondoo.
Wafuga kondoo.
Kufuga kondoo. Wabwa.
Wabwa ni nini?
Yeah, wawa ni nini?
Wabwa ni mbwa?
Mbwa.
Mbwa.
Nilielewa kidogo, mbwa. Mbwa ni mbwa tu.
Wabwa is two dogs. Wabwa wawili.
Mambwa labda. Mambwa wawili, lakini mbwa ni mbwa. Hata wakiwa wengi tunaita mbwa.
Oh, mbwa is singular and plural?
Ndio, wanyama wengi, simba, simba, tembo, tembo.
Ninaelewa.
Lakini ukisema mambwa pia mara nyingine tunasema mambwa, lakini ni mbwa ni mbwa tu. Utasema mbwa wawili, mbwa watatu. Yeah.
Una mbwa wa kufuga kondoo?
Nilikuwa mbwa moja. Lakini Well, anafuga. Is that right? No, not anafuga. Alikufa.
Ah, alikufa, pole.
Ah, pole.
Alikufa. Pole sana. Kwa nini? Ilikuwa ni umri au kwa nini? Aliumwa?
Umwa.
Umwa, got sick. Was he sick? Alikuwa anaumwa?
Ndio, Yeah.
Ah, pole.
Ali mwaka nadhani 11 mwaka. And he was is it mgonjwa?
Ndiyo, mgonjwa, a sick one. Alikuwa mgonjwa. Patient.
Yeah, alikuwa mgonjwa na alifuga.
Aliugua.
Ah, mgonjwa.
Kwa hivyo hakuna, yeah, hakuna mbwa sasa.
Alikufa.
Ah, pole.
Pole.
Inasikitisha. It is sad. Inasikitisha. Mbwa ni rafiki wazuri.
Ndio. So Ijumaa ni mimi ninahitaji kukimbia
Ndio.
After the kondoos. Hakuna mbwa.
Oh.
Una afya nzuri. Ni nzuri
Kwa afya, ndio.
Kwa afya kukimbia.
What's that? For health, afya.
Yes, for health. Yes, ndio. Ni nzuri sana kwa afya.
Well, labda.
Ni nzuri kukimbia, mazoezi. Yeah.
Afya.
Bibi yangu ni mzee lakini bado anafuga na hatujui ana miaka mingapi. She's still strong. She's old, ni mzee lakini bado ana nguvu kwa sababu alikuwa na bado anafuga, anakimbia na mbuzi, lakini mbuzi ni wasumbufu, bora kondoo. Kwa hiyo ni afya, ni nzuri kwa afya yake, kwa sababu hata sasa tunaona bado ni nzuri kwa afya yake kwa kweli. Kwa sisi wa mjini, kwa sisi tuliokuwa mjini, like tuliokulia mjini ambao tume grow up in town, tutazeeka mapema, tutachoka mapema, haitakuwa nzuri sana. Nadhani labda si nzuri kwa sababu tunakula, tunaangalia TV, tunalala, hatufanyi mazoezi, si nzuri kwa afya. Kuchunga mbuzi ni nzuri sana, au kondoo, wanyama ni nzuri, nzuri kwa mazoezi, ninakubali, nzuri kwa afya.
Martin, hutahitaji kwenda gym.
Ndio.
Hutahitaji, yeah. No.
Ni, it's right?
Yeah.
Vizuri, ndio. You won't need.
Ndio, yeah. So I don't need a gym.
Yeah, ndio.
No.
Nzuri sana. Hauhitaji kwenda gym. Sawa. Muda wetu unakaribia kuisha. Muda umeisha. Darasa zuri, nini, mkutano mzuri. Very good meeting. Mkutano mzuri. Ninawashukuru wote na karibuni tena Jumamosi, Jumapili ijayo.
Nzuri sana.
Muda huu huu, muda huo huo, saa 3 usiku kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, lakini kwenu huko najua masaa ni tofauti. Ni tofauti, ndio. Yeah, lakini tunashukuru sana. Ninawaruhusu na nyie pia mwambie mwenzako kwa heri, mwambie kila mtu kwa heri. Na kama kuna swali, yeah, ndio,
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ni msomo nzuri.
Asante. Ni kweli. Asanteni sana kwa kuja.
Asante.
Tutaonana baadaye.
Ndio.
Tutaonana wiki ijayo.
Tutaonana wiki ijayo. Asante Martin, asante Claire, asante Elliot.
Ndio.
Olugbola, she said like she had a problem, she tested me, she had a problem with the internet.
Asante Goli.
Yeah. Sawa.
Next time.
Ndio.
Asante sana, kwaheri.
Kwa heri, kwaherini,
Kwaheri.
Kwaheri.
Kwaherini.
Yeah, kwaherini.
Ndio. Asante sana Martin.